What's good, my people? This is Aaliyah. Ni Alhamis nyingine back on it kwenye Refresh ya Wasafi TV. Na on Refresh I'm stepping Juma Lokole leo na kuzungumza ya kwake kuhusiana na mambo kadha wa kadha yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Now, as you know, moja kati ya story ambazo zilikamata headline wiki iliyopita ni kuhusiana na kile kitendo cha Nandy kuvishwa pete na Billnass. Yeah? Of course wawili hawa ilisemekana wako kwenye mahusiano, lakini kupitia interviews mbalimbali wamekuwa wakikataa kwamba hawapo katika mahusiano. Kwa hivyo it was kind of surprising kuona kitendo hiko kinatokea, Billnass kupiga goti na kumvisha pete Nandy. Na kupitia Refresh ya Wasafi TV tumepata nafasi ya kuzungumza na Juma Lokole. Ni miongoni mwa watu ambao kiukweli wanakipinga haswa kitendo hiko. Ukiangalia kwenye Instagram page yake kuna mengi ambayo anazungumza kuhusiana na Billnass pamoja na Nandy kwamba haiwezekani, hawawezi wakaishia pamoja and stuff like that. Na kupitia Refresh ya Wasafi TV ana vingi pia vya kuzungumza.
Mimi nimekuwa mtaalamu nikwambia hivi vitu vya kwenye mitandao ya kijamii, yani vitu ambavyo mtu hata akifanya hivi hapo akiniletea bwana Juma kuna ombea, unajua umetoka mkono wa kushoto umeenda kulia, wewe umebadilisha account umeniletea mimi nikuposti utrend. Ah, si posti. Najua kabisa hiki hiki. Na kiona hii ipo serious, hii ipo serious. Umeelewa? Billnass na Nandy, nikwambie tu kweli. Billnass na Nandy kwanza walishavishana pete. Kuna pete moja hivi Nandy alishawahi kuiposti na imani sasa hivi kaifuta. Alishawahi kuiposti na mimi nilikuwepo hiyo siku kwa sababu Nandy mshikaji wangu sana. Nilikuwepo, Nandy aliletewa zawadi na duka moja hivi wanauzauza haya masuala ya dhahabu na vitu kama hivyo. Umeelewa? Aliletewa. Kuletewa ile pete. Nandy akawa sasa anaivaa, lakini akawa anaivaa kimachale. Unajua kitu cha dhahabu bwana, unakuwa kilingisha lingisha na nini. Sasa ukimekaa kama kiengeji engeji fulani hivyo kipete. Billnass nashangaa juzi kwenye tamasha fulani Billnass kapanda kamvalisha pete. Aka jamani, naona hivi pete si ndio ile ile ambayo sisi tuliipokea jamani getini. Ile dada fulani. Ah jamani, nikasema isho kisha mimi namuuliza Nandy. Bwana yule kajitutumua, masuti ngwanjo ngwanjo ndo fikiri mwimba kwaya, kapigisha goti, kavaa kiatu oversize, kiatu chenye kikubwa, kaenda kujipiga. Ah bwana anajua kuigiza yule. Kaenda kujipigisha goti, kaenda kumvalisha pete, na mimi nimevalisha pete. Umemvalisha pete? Au umechukua mkono wa kushoto umepeka mkono wa kulia? Si ndio yale yale tu. Ndio shida kuolewa na vijana wa Kinondoni. Shida ya kuwa na mahusiano na vijana wa Kinondoni. Mbaya sana. Mbaya sana, hawajui kuumiza kichwa kutafuta hela. Pale yule angetakiwa aje ajitutumue, kwamba anaonekana yule angetaka kiki yake iende vizuri. Yaani kiki ambayo inaendana na ukweli. Mimi namfundisha kitu kingine akifanye chenye akili. Angechukua short clip. Short nzuri tu ambao Watanzania wengi wangeelewa. Anatoka anaenda madukani, anaonekana ipo dukani, ananunua pete, analipia, anatoka hapo anaenda kwa nani, kwa Nandy, umeona, anamvisha pete Nandy na nini na nini, anaongea maneno kabla hajapanda yeye stejini, kabla hajapanda stejini pale. Au anapanda, anashika mic anaongea huko, anamwambia Nandy, hebu tuangalie kwenye screen kidogo, kuna surprise nimekuandalia. Umeelewa? Ingeleta maana. Na hata sisi wambea tungekosa cha kuongea. Sasa wewe unachukua pete mwenzio kaletewa afanye matangazo ndio anakumvalisha mwenzio stejini kweli? Ah, tusifanye mazuzu jamani. Ah, tuache kidogo Billnass.
Hivi Juma, wale wakiona wewe sura yako utaiweka wapi?
Hii mara ya pili narudia jamani. Mimi wale wakioana, sio kuoana peke yake. Billnass atoke aende kuchumbia tu kwa kina Nandy. Aende tu kuchumbia. Aonekane wazazi wa Billnass ndio hawa, hawa wazazi wa Nandy, bwana kijana wetu leo kaja kuchumbia, kama kaleta mbuzi, kama kaleta viazi mbatata, hivi tu leo tunachumbia. Mimi natoka hapa Wasafi mafungu mafungu mpaka nyumbani kwangu Sinza. Najisaidia. Najisaidia mimi kutoka Mbezi mpaka Sinza mafungu mafungu wale wakioana. Najisaidia mpaka Sinza, afu nikifika Sinza sasa nafanyaje unajua? Nafuta kabisa na Instagram mwenyewe. Natoka naacha ile naombea.
Jamani, mmesikia?
Vitu si vinaishi? Si vipo hivi? Ha? Tena sio mwaka huu. Huu mwaka mimi nawasogezea mbele mpaka mwakani mwezi wa 6. Mpaka mwakani mwezi wa 6 hakuna ndoa pale. Deshi ile.
Sawa, sisi tunasubiri.
Billnass kapita na upepo kwa sababu birthday yake ilikuwa inafuata siku ya pili. Jiongezeni.
Watu wanapenda kutrend shauri yenu. Hamna ndoa. Kwanza Billnass kwa mimi najua kina Nandy wale kwa walokole vibaya mno, watu wa dini. Hawezi kukubali sampuli ya vile.
Hawezi kukubali Billnass.
Vile tete kuanga wewe. Ile tete kuanga babu.
Lakini on to the next one, Juma Lokole hajaishia hapo. Pia amezungumzia kuhusiana na issue ambayo ina trend sasa hivi ya wasanii wawili kujitoa katika record label ya Kings Music. Namzungumzia Killy pamoja na Cheed, na ni kitu ambacho wengi, kila mtu anatoa opinion yake, kila mtu anazungumza ya kwake. Of course ni jambo ambalo limekuwa shocking kidogo kwa sababu limekuwa la ghafla hivi, ila Juma Lokole kupitia Refresh ya Wasafi TV ana maneno kuhusiana na hilo.
Wale watoto bwana, kwanza usinikwambie kitu kimoja. Ujio haya yote kayasababisha Zuchu.
Zuchu?
Zuchu huyu Zuchu ndo kayasababisha.
Kivipi sasa?
Na Diamond ndo amesababisha haya mambo na management yote ya WCB. Unajua mapokezi aliyoyapata Zuchu ni makubwa mno, hajawahi kutokea Tanzania. Zuchu kapokelewa na kila mtu. Zuchu yani amefanyiwa promo inayotakiwa, msanii ndo anatakiwa kufanyiwa promo vile. Zuchu katoka juzi, hata wiki bado. Zuchu Afrika inamtambua. Zuchu dunia inamjua. Zuchu albamu yake sasa, EP yake inafanya vizuri sasa hivi ndio inaongoza. Umeelewa? Wale watoto wapo pale sasa, sijui wana miaka 6, sijui miezi 6, sijui, I don't know, sijui. Hata kama mwaka hawajafika au sijui wamefika sijafahamu. Lakini tumewafahamu kitambo. Lakini ukipishana naye hapa, wale watoto ukipishana nao hapa, kama umepishana na msukuma mkokoteni, hajulikani huyu msanii, hajulikani huyu nani. Umeelewa vizuri? Hawaeleweki. Kwa hiyo wameona ile purukushani ya Zuchu, wanasema aka sisi tunafeli wapi? Tukitoa nyimbo kuitafuta 1 milioni mpaka tupige parapanda dunia nzima isikie, tuingie na kutoka, wasanii tumepooza kama mkojo wa mgonjwa. Kweli? Wamesema acha tujilipue. Watoto wameamua kujikusanya kikundi cha vikoba, hao wameyeyuka, wameondoka. Lakini pia watoto wameondoka kule. Sawa. Kwa sababu pia upande mwingine tuangalie kule walipotoka walikuwa mafunzoni. Umeelewa vizuri? Wewe na yenyewe tulia bwana, nini tunaongea mambo maana. Umesikia? Kule walipotoka walikuwa labda mikono salama, walikuwa wanafundishwa vitu vingi. Kwa sababu tunaangalia tu, ukichunguza vizuri wale wote uimbaji wao wanamuiga Ali. Wote wanaimba style moja ya Alikiba. Wote Alikiba. Umeelewa? Hakuna hata mmoja usema huyu kaimba hip hop, huyu kakaza sauti. No. Wote wanaimba uimbaji mmoja. Lakini sasa wale vijana kuondoka sasa hivi ni mapema mno. Umeelewa? Wale walitakiwa wakae na uongozi wao, wawaambie bwana, kuna 1 2 3 hivi tunapenda, hivi hatupendi. Umeona wenzetu wana hivyo. Umeona wenzetu wapo hivi, msanii anatakiwa kwa hivi, mbona sisi tupo hivi? Miaka nenda miaka rudi. Umeelewa vizuri? Lakini sio kuchukua uamuzi wa wao kutaka kutoka pale. Je, umetoka pale, unapoenda safari yako unaijua au umeshikwa masikio? Tuanzie hapo. Umeelewa vizuri?
Zito.
Unapoenda wapi? Maana sio unatoka sehemu unaendaenda mradi unaenda tu. Je, unapoenda je, nao fitina promotion wanaijua? Umeelewa vizuri? Sio unaenda kwa sababu ya Instagram. Je, unaenda kule YouTube yako itapambazuka? Je, unapoenda kule we watu dunia utaiteka dunia? Maana wale wanavyoonekana wale watoto, kuna mtu ambaye amesimama yupo nyuma yao kawavuta.
Yaani kawavuta.
Yaani ukiangalia kabisa sisi wa Mbeya tunajua kabisa, ukiangalia ule mwandiko wa Instagram walioandika ni wamekopi na kupaste. Yaani wamefanya kila kitu badala, yani tofauti pale ni majina tu wamebadilisha, lakini hakuna.
Wote wameandika sawa.
Ni sasa na mtu kachukua tu, mkishamuaga Uzoba mtachukua mtaweka, wewe utaweka hii na wewe utaweka hii. Kwa hiyo kuna nyuma ni ndio unaitwa ufisadi mamboleo. Tunauita ufisadi mamboleo. Wamekaa wenye vikundi, wamejadiliana bila kumshirikisha bosi wao, wameamua kutoka. Sawa. Sawa, mwisho wa yote mmetoka, hamjamkomoa yule Ali, hamjamkomoa. Umeelewa vizuri? Ali atabaki kwa Ali, ana mashabiki wake personal. Umeelewa? Kumtingisha lazima, kumtingisha lazima. Katingishika, sema ndio kujikaza kumo. Kumtingisha Ali kukatingishika. Kwa sababu hata ukiangalia personality ya Ali, Ujibuji wake wa maswali. Mimi jana nimefuatilia interview yake sehemu moja alikuwa anafanya. Ukimuona kabisa haiko sawa. Sema ndo kujikaza kupo kwa sababu bosi na nini, Ali nitabaki kuwa Ali mwanamuziki mkubwa, watu wanamjua na nini hivyo, lakini kutikisika katikisika. Kwa hiyo na imani kuondoka kwao kutamfunza kitu Ali, anatakiwa kufanya kitu gani au wengine atakiwa kuja kuwachukua kwa sign.
Lakini sasa Juma, ukiachana na hivyo, moja kati ya story ambazo zinazungumzwa au zina trend ni kuhusiana na mahusiano ya Aunty Ezekiel na Moze kuvunjika. Na sababu kubwa inasemekana ni Kusa, kwamba Aunty yupo katika mahusiano na Kusa, ndio maana ameachana na Moze. Sasa wewe ni mtu wa karibu na Aunty Ezekiel pamoja na Moze, lakini pia una yako ambayo unayajua, sio? Kitu gani ambacho unaweza ukatuambia kuhusiana na hii story ambayo watu wanaongelea?
Kusa na Ezekiel jamani, mbona nataka kunishikisha uchawi?
Juma, usitaki kujifanyia hujui.
Hizi si za familia jamani. Kusa na Aunty Ezekiel bwana. Aunty Ezekiel ni msanii wake mpya, ana manage.
Kusa.
Yeah, Aunty Ezekiel bwana amekuwa anafuata nyayo za Diamond kuchukua wasanii. Kwa hiyo ana manage. Msanii wetu yule. Si anaimba, si ndio Kusa mwimbaji?
Kusa wewe.
Msanii wetu mpya yule, The Lux Foundation.
Kweli Juma.
The Lux Foundation. Yule ndio msanii wetu wa kwanza tunaanza kumsign baada ya corona kuisha.